Yaani Sengo huyu huyu wa jana usiku.
Sengo wa jana usiku? Unamaanisha nini?
Unajua Shem, jana usiku nilivyotoka kuoga, ile naingia kitandani tunaweze kulala. Ile nataka tu kulala.
Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Pole sana bwana Kakoso. Nimesikia jana kuna mtu amekulaza makaburini. Hivi kwa nini watu wanapenda kuwafanyia ubaya watu eh? Kwa nini yani?
Umeona sasa Shem? Nimekwambia Sengo sasa amebadilika. Amekuwa na utu na huruma. Sio Sengo ambaye unamfikiria wewe.
Ni kweli hata mimi nimeona. Kweli Sengo amebadilika. Yaani sasa hivi huna shida na mtu kabisa.
Sikutaka kukukabidhi hiki kibuyu kwa sababu najua unaenda kuanzisha vita na binadamu ambao kushindwa kwao kwenye hili ni kosa. Najua ujasiri ulionao hata kwa mambo ambayo unaweza kuona yako juu yako. Lakini leo nakukabidhi siri nzito. Umakini unahitajika sana.
Una mashaka juu ya kile ninachotaka kukifanya?
Hapana. Ila nakushauri mshirikishe Chimwagu kwenye kile ambacho unataka kukifanya. Na hata Mzidole pia anaweza kukusaidia.
Sawa. Kuna miiko yoyote juu ya matumizi ya hichi kibuyu?
Ndiyo.
Ni yapi hayo?
Ndio maana nikakushauri onana na Chimwagu au Mzidole kabla ya lolote lile ambalo unataka kulifanya. Hao wanaweza kukupa maelekezo zaidi. Ila kwa mimi hacha niishie kukukabidhi tu.
Vipi? Mbona upo huku? Na mbona unaonekana kama vile haupo sawa? Kuna tatizo gani? Na ndiyo maana mara zote nimekuwa nikikuonya ujaribu kukaa mbali na mpango wa Sengo, lakini bado hukutaka kunielewa, na inapoelekea atakuua kabisa.
Acha kukupa ukilema na kuwa bubu. Evuesi kozisi verano migojo na videre debure manolo sono. Kama usipokuwa makini kwa mara nyingine, basi mwisho wako utakuwa mbaya kicheko. Uwe mbwa nani hakanda unatina leja pusheni tani toto pota puta sonyo tani ekola sonyo tasiosha watakuua.
Kwa nini unanifuatilia?
Hilo swali nenda kamuulize marehemu bibi yako, kimbuzi kidogo kidogo kisichokuwa na mapembe wewe. Hata uweme kama kondoo, ukasirike kama mkizi, hapa hauwezi kufanya lolote. Nitakupiga kama mwizi wa nyeti. Shenzi type.
Najua nguvu yako kama ipo kwenye kuamua, ila kama nikisema nikuonyeshe kilichopo ndani yangu, hata muda wa kumeza mate hutoupata.
Kimesibuza bwana. Niguse. Niguse nikupe sababu ya kwa nini mbuzi anakunya kinyesi kilichosokotwa kinatoka misiri ya karanga. Na labda haujui, wacha nikujuze. Narabuku, wewe kwangu ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Chizi we. Kelele. Vipi nikubonyeze kizenji? Nikubonyeze kibatani? Tulia. We kiwetu usijelewa. Sasa nenda kaseme na hili. Nije nikuonyeshe yule popobawa ambaye ulikuwa ukimsikia miaka hiyo anafanyaje kazi. Kenge wewe. Fiso madoadoa.
Unanitia ghadhabu, unanitia hasira. Na rabuku chiziwe, tunaondoka.
Karibu. Umefuata nini hapa? Shida yako nini?
Kaka, kwani tuna ugomvi mimi na wewe? Yaani hata bila salamu. Habari yako kwanza?
Haya, salama.
Ewa, huo ndio ungwana. Wote tunapokutana kwa mara ya kwanza na kuanzia pale jua inapochomoza, lazima tupeane salamu.
Nisikilize dada. Hebu jaribu kupunguza hizo ngojera zako kwanza. Na kingine, yani shida yako kubwa haswa wewe ni nini? Mpaka upo hapa kwangu sasa hivi. Alafu vile vile tukiacha hilo, wewe aliyekuelekeza hapa kwangu ni nani? Ha?
Unajua siku zote mwenye mdomo hapotei. Lakini ngoja tu tuende kwenye lengo moja kwa moja, nisipotezee muda wako.
Tena ni afadhali umelijua hilo mapema. Yaani kuliko kupoteza muda kwa kuongea vitu ambavyo havina hata msingi, havina nyuma wala mbele.
Samahani sana kakaangu. Kama hautojali, naomba kumjua Sengo kwa ufupi tu. Maana ile siku ni kama ulitaka kuzungumza jambo, lakini mara ghafla ukastuka na kukimbia. Kiukweli sikuelewa shida iko wapi.
Shem, tumefika hapa. Naona makaburi mengi tu na hujanionyesha kaburi la mdogo wangu liko wapi?
Ili hapa lilopo mbele yako.
Hili ndo kaburi la mdogo wangu?
Ndio.
Mwasi, usinione mimi kama mtoto mdogo. Na kuheshimu sana. Tafadhali, linda heshima ninayokupa.
Kitimbo, kwani unahitaji kaburi la Mbwela au unahitaji mwili wa Mbwela? Mbona sikuelewi? Unataka kipi? Hili ndilo kaburi lake. Japo sijafika siku ya mazishi. Kama dini yetu inavyoagiza, watoto wa Kiislamu hatufiki malaloni.
Shem, kwani mdogo wangu Mbwela toka amefariki mpaka sasa ni muda gani?
Ni wiki moja sasa.
Sasa tuchukue akili za mtoto wa darasa la kwanza, alafu tumlete hapa tumuulize hili kaburi linaweza likawa la mtu aliyezikwa wiki moja iliyopita.
Kwani kaburi la mtu aliozikwa wiki moja iliyopita linatakiwa liweje? Liwe na mapembe au?
We kijana, Hivi unapataje ujasiri wa kuingilia mazungumzo yangu mimi na huyu bibie? Mpuuzi wewe.
Naomba nisamehe. Nisamehe sana kaka, sitarudia.
Msamaha wako wewe wa kweli. Na siku nyingine ukiona hii sura, kaa mbali kabisa, mbuzi maji wewe.
Nisamehe kaka. Nisamehe sana. Baby. Kuna sehemu nataka tuende. Kuna kazi natakiwa tukaifanye.
Sasa Shem, baadaye basi. Ila kaburi ndo hilo.
Vipi?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe, lakini naomba tuingie ndani. Hapa si sehemu sahihi.
Sidhani kama tunaweza kuingia ndani. Zungumza tu hapa hapa, nitakusikiliza.
Kwani kuna shida mimi na wewe tukiingia ndani na tukafanya mazungumzo?
Hamna shida yoyote. Ila hapa pia ni sehemu sahihi. Wewe si nimekuambia zungumza hapa hapa? Eh? Kama unahisi hapa sio sehemu sahihi basi nenda, utakuja baadaye.
Kwa siku hizi mimi siruhusiwi kuingia ndani kwako, si ndio? Au kuna mtu?
Ndiyo. Kama mtu yupo ndani wewe unatakaje?